Mama Muro.
Mama Mulo,
Ndio.
ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Nilifika siku ya Ijumaa ndio mara ya kwanza, na nilisikia kwenye redio.
Mara ya kwanza. Okay. Nasikia kwenye redio.
Tulikuwa tunasikiliza kwenye redio usiku, asubuhi, kipindi hicho hicho,
Ah, kwa hiyo usiku, asubuhi, chukua muda wote unasikiza GMCL.
mchana. Ndio, ndio.
Okay, unaishi wapi?
Na wengi wanauliza haya mahubiri ni ya nani, naanza kuwaelekeza. Wanauliza anakaa wapi, naanza kuwaelekeza.
Wakija kwako sasa.
Ndio.
Oh.
Ndio.
Umeanza kuisikia redio toka lini?
Ni kama miezi mitatu imepita, lakini nilikuwa natafuta chanzo gani nifike. Ndio baba akasema sasa nakuomba katika manabii ambao nimewasikiliza kwenye redio, naomba uende kwa mtumishi huyu. Na baba yuko mbioni kufika hapa.
Mume wako.
Ndio.
Jamani, shangilia makofi na vigelegele. Aha, kwa hiyo ukiwa nyumbani baba akasema kwa manabii niliyowahi kuwasikia na ninaoendelea kuwasikia, kwa Mpanji nenda mke wangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ah, kumbe mmeenda sana kwa manabii.
Ndio. Nafika namshukuru Mungu nikafunguliwa na mwanangu akafunguliwa siku ya Ijumaa.
Wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Nikifua na miaka 17 tangu na mimba ya mtoto.
Eh?
Na mimba ya mtoto miezi 4.
Kifua kilianza kukusumbua ukiwa na mimba ya mtoto huyo miezi 4.
Ndio.
Kifua kina miaka 17.
Ndio.
Nini kilikuwa kinasumbua kwenye kifua?
Nikikohozi nakohoa, kila nikienda hospitalini wananipa ultrasound, napiga ultrasound, naambia hamna tatizo. Nikaamua kwenda hospitalini nyingine nikaambia hamna tatizo. Nikaenda hospitalini nyingine nikaambia hamna tatizo. Nikaanza kwenda kwenye maombi. Kila ninapoenda naambiwa hili, naambiwa hili, naambiwa hili. Kafika mahali nikaanza kukata tamaa.
Ngoja kwanza. Ultrasound imetoa majibu mengi.
Ndio.
Umeenda sana lakini wanasema majibu hakuna.
Ndio.
Tatizo hakuna.
Ndio.
Unakohoa sana.
Ndio.
Ni kama umepaliwa au
Ilionekana kama na asthma, lakini asthma hamna.
ilikuwa ni kila siku.
Kila siku, yani hata nikinywa tu maji nikaa kidogo nakohoa. Usiku nakohoa. Baba akasema hapana.
Okay, mkaenda baada ya kutoka kwenye ultrasound mkaenda sana kwenye maombi sasa.
Ndio.
Na okay, jambo jema sana. Baba sasa ndio akasema hebu nenda kwa Mpanji.
Ndio akaniambia nakuruhusu uende kwa Mpanji.
Ukafika
Nafika, namshukuru Mungu siku hiyo nilikuwa nimefunguliwa maeneo ya. Unafika tu ukasema mama, kuna paka wako kifuani mwako, wako wanne.
paka wanne.
Wako wanne ndio.
Sawa.
Baada ya hapo akasema mbaki watatu, wamebaki mmoja. Akasema mama, yule mmoja ametoka. Yaani pale pale nikajikuta nimepata yani wepesi.
Pale pale wepesi ukatokea.
Pale pale. Ukatokea pale pale. Nikamshukuru Mungu.
Toka Ijumaa mpaka leo kifua kimekusumbua tena?
Nafika tu nyumbani, nikaanza kumwambia baba maajabu ambayo niyakuta huko.
Ah, maajabu yaliyotokea kwako au uliyoyaona?
Kwa yaani hapa hapa yaliyotendeka kwangu mimi na mwanangu.
Ndiyo.
Funguliwa mimi na mtoto.
Ndiyo.
Baba akaanza kutapika pale pale.
Unamsimulia matendo makuu ya huku, baba akaanza kutapika.
Anatapika. Anza kutapika. Nikamuuliza kulikoni, mbona unatapika? Akasema nilipofika tu nikashangaa kichefuchefu kimenianza.
Mlipofika nyie
Ninapomhadithia ndio. Leo asubuhi akasema nakuomba uende MCL. MCL.
GMCL. Hata jina hapajui. Na kuomba uende GMCL.
Ukampe mtumishi mkono wa baraka, mwambie sisi tumepona, tunamshukuru Mungu.
Wow. Na mtoto naye anasumbuliwa, alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yeye ni alikuwa anaonyesha kama anaanguka kifafa, akikauka na kauka kama vile ni kifafa. Nikaenda hospitalini nikamwambia ni kifafa, ana kifafa. Akazishwa na dawa za kifafa.
Akaanza na dawa za kifafa.
Ndio. Lakini cha ajabu tena, macho alikuwa haoni macho vizuri.
Macho alikuwa haoni vizuri.
Hapana. Anafika tu nyumbani anasema mama, sasa naona na miwani. Hata sasa hajaja na miwani. Ameacha miwani nyumbani.
Ameacha miwani.
Ameacha miwani.
Ai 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 ai. Haleluya! Haleluya!
Akasema mbona sasa hivi mama najisikia wepesi. Hapo cha ajabu nikimwangalia kazi anazofanya siku mbili hizi. Kazi anafanya vizuri, hapo kwa amani. Nikabaki kumshangaa Mungu.
Mtoto alikuwa mzito, alikuwa na
Ndio, ndio.
Mama, miwani Ulikuwa unavaa kwa ajili ya nini?
Nilikuwa sioni mbali.
Ulikuwa huoni mbali.
Na mwanga ulikuwa unaniumiza.
Mwanga ulikuwa unakuumiza. Saa hizi unaona mpaka wapi?
Naona hadi kule nyuma.
Hadi kule nyuma?
Ndio.
Ah, hamna bwana. Jamani, hebu nyosheni mikono. Hebu nyosheni kule nyuma, nyosheni mikono tuone. Inatosha. Ah, mingine ishushe. Haya. Unaiona hii mikono?
Ndio.
Yote.
Ndio.
Hebu hesabu. Simamia hapa. Hebu hesabu. Hesabu tuone.
Ipo mitano.
Mmoja kashusha.
Yule kule.
1, 2, 3, 4, 5. Iko mitano eh?
Ameshusha yule pale.
Ah, yule kule, yule ameshusha nimemwona. Jesus. Haleluya. Hawa nao pia tumewatengeneza. Tumewatengeneza waseme shuhuda ya uongo. Haya mahubiri nayo pia ni ya zamani. Maana kuna watu wanawaambia Mpanji mahubiri anayorusha ni ya zamani. Hata Biblia tunayoisoma ni ya zamani. Hiyo wamesahau. Kwa sababu Paulo ameandika Biblia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Wakorinto mwaka 53 BK. Simeelewa? Mwaka 53. Sio zamani? Zamani sana. Sasa kurusha mahubiri redioni ya mwaka 2010 watu wanasema mahubiri ni ya zamani. Ya kwako? Si ya kwetu. Na wewe 2010, wewe kwanza. Na wewe mwaka 2010 ulikuwa unahubiri injili, na wewe rusha ya kwako. Sisi wenzako tuliyahifadhi 2009, 2010 mpaka 2019 tulikuwa turushi, tulihifadhi. Na wewe nao pia ulikuwa unatumika, na wewe naye anza kurusha. Au tukirusha haya mwaka 2025 watasema ni ya zamani, ya kwetu. Mama amesema hivi. Kitu gani kingine unakumbuka mama? Unataka kuambia nini wakina mama wenzako na wanaokusikiliza redioni saa hii? Mamuro.
Napenda niwaambie kwamba hapa wamefika, wasipende sana kusikiliza mambo ya watu, watakatishwa tamaa, ila wamwangalie Mungu kwamba huyu mtumishi ameletwa na Mungu.
Mama amesema kapona yeye, kapona mtoto wake na mifugo yake pia imepona.
Ndio. Utagaji wa mayai ulikuwa umeshuka sana, lakini uliposema tufike hapa mbele wenye mahitaji watoto, wenye mahitaji ya pesa na wenye mahitaji ya kufuga, na mimi nikaja nikanyosha mikono wakati giza limeingia ingia, nikasema hapa sibanduki.
Hela.
Lakini nilifika ile Ijumaa, Jumamosi jana nikashangaa Mungu ametenda miujiza. Wametaga wote.
Wametaga wote.
Ndio.
Na wewe ambaye una makuku jike lakini shetani kayabadilisha kuwa dume, madume yakatage sasa.
Amen. Amen.
Mama, Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Neema ya Bwana ijae kwako.
Amen.
Na ninaitamani na familia yako sasa.
Amen.
Mnipe nafasi mimi niwe baba yenu.